Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Mtazamaji, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inashiriki katika maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara almaarufu kama Saba Saba yanayofanyika katika viwanja vya Julius Nyerere mkoani Dar es Salaam. Wadau mbalimbali wameweza kutembelea katika jengo letu la LATRA na mmoja wa wadau hao ni Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mwakagenda amefanikiwa kufika katika jengo la LATRA na kushuhudia shughuli mbalimbali za udhibiti usafiri ardhini zinazotolewa na LATRA.
Nimebahatika mwaka huu 2024 niko katika banda la LATRA. Nimejifunza vitu vingi sana na ninatambua kwamba Mama Samia Suluhu Hassan kafanya kazi kubwa sana kubadilisha maendeleo, na leo hii tunazungumzia maendeleo ya kidijitali. Leo nimeweza kuona namna gani ukitaka kujua mgeni wako kutoka kwetu kule Rungwe anakuja Ubungo Terminal ya Dar es Salaam, ninaweza nikatambua muda huu yuko wapi, Morogoro au yuko Chalinze, yuko Bena za Mozi, kwa kutumia mfumo. Tulikuwa tunaenda kupokea wageni, unasubiri kituoni masaa matatu, una haja ya kukaa masaa yote, unaangalia kwenye mtandao, unamuulizia mgeni wako aliondoka na basi gani, namba ya basi, basi unapata maelekezo. Kwa kweli hili swala ni swala la msingi na la muhimu, lakini pamoja na hayo inasaidia kupunguza mabasi kukimbia sana, kwa sababu itakavyoonyesha alivyokuwa Ubungo za Mozi na sasa namsubiri Ubungo ya Dar es Salaam inakuwaje, ni rahisi wao LATRA kuwa control na kujua kwa nini unakimbiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana, banda hili limekuwa banda zuri sana, na pia wana banda jipya sasa. Ninawapongeza DG wa LATRA na kupongeza kwa kuwa mmekuja, umetoka kwenye vibanda sasa umekuja sehemu ambayo iko very executive, na mimi nimefika, nimepokelewa, nimepata zawadi. Ninawaalika wabunge wote msiache kufika Saba Saba.
Moja ya kivutio kikubwa unapofika katika jengo la LATRA Saba Saba hii ni mfumo mpya wa kidigitali unaotoa taarifa na ratiba za kufika kwa mabasi ya masafa marefu katika kituo husika, yaani Passenger Information System, na hili linathibitishwa na wadau mbalimbali wanaoendelea kufika katika jengo la LATRA.
Kikubwa ambacho nimeweza kushuhudia hapa katika banda hili la LATRA katika maonyesho haya ya 48 ya kibiashara kimataifa Saba Saba ni vitu vizuri sana, kwa sababu kipindi ambacho LATRA wameweza kuwekeza kupitia mifumo ya TEHAMA na kurahisisha hii katika shughuli za ufuatiliaji na udhibiti. Lakini kikubwa kwa wale ambao walikuwa hawajui, Tanzania tumeendelea sana kupitia LATRA. Hizi ajali ambazo tumezoea kwa wale madereva ambao wanatumia vyombo vya moto bila kufuata sheria na taratibu, sasa ukomo wao umefika, kwa sababu LATRA tayari hawa wanawafuatilia kupitia mfumo wa VTS. Kwa wale wote ambao wanaendesha magari ya kimabasi haya yanayopanda abiria na vitu vingine, yanafuatiliwa hapo kupitia mfumo wa VTS.
Nimekuja kwenye banda lenu la LATRA kwa siku ya leo ya maonyesho ya Saba Saba, na niwe mkweli na muwazi, kitu kilichonileta kwenye banda lenu la LATRA leo ni ishu ya nauli, kwa sababu hapa katikati kulikuwa na mvurugano sana wa nauli, na nyie ndio wadhibiti wa nauli. Nikasema nije niulizie swala la nauli vipi, upandishaji wake, utaratibu wake ukoje. Nimemuuliza akaniambia kwamba utaratibu wa nauli umepanda, na kweli umepanda, na chati ziko ambazo zimewekwa, hata madereva daladala wale wamepewa kila kitu. Kwa hata ukiangalia pale wana nauli zile zinaonekana pamoja na namba zimeandikwa kwenye daladala. Kwa hiyo ameelimisha vizuri na namshukuru sana, amenielekeza kila kitu nimekijua na nawashukuru.
Nimetembelea banda la LATRA leo hii. Kikubwa kilichonileta katika banda la LATRA ilikuwa ni kuulizia habari ya kuhusu vyombo vya moto. Mimi ni mmiliki wa chombo cha moto aina ya pikipiki. Kwa hiyo nilifika kwenye banda la LATRA hapa kuulizia kuhusiana na gharama za umilikaji wa au gharama za malipo yanayotumika kulipia chombo cha moto aina ya usafiri wa pikipiki na bajaji. Nimefahamishwa vizuri na maafisa wamenipokea vizuri sana. Nimepata majibu yangu yote kwa usahihi. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru LATRA na watu wote. Tunaomba mtembelee banda la LATRA ili muweze kupata majibu ya maswali yenu. Karibuni sana.
Maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara Saba Saba yameanza Juni 28 na yanategemewa kuhitimishwa Julai 13, yanayobeba kauli mbiu ya Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Unapotembelea maonyesho haya, usisite kufika katika jengo la LATRA kujionea shughuli mbalimbali za udhibiti usafiri ardhini.
LATRA, pamoja kwa usafiri bora.